Ambaye alikuwa na ugonjwa wa miaka 12, vile alivyotengwa na jamii kwa sababu ya ugonjwa huu, vile alivyotumia mali yake yote kwa sababu ya ugonjwa huu, vile alivyoenda kwa madaktari na wakashindwa kwa sababu ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu unamweza mwanadamu, na hapo ugonjwa ukasema yes, sifa na shukrani ziwe kwako. Na ugonjwa ukasema hata kama mnanisifu nafanya madhara hayo yote, aha, kuna kitu naogopa, naogopa kifo, kwa sababu kifo kikija kinanilainisha na mambo yote inakuwa imekwisha. Ugonjwa huu hautaibishi huyu mtu tena kwenda hospitali, tayari stori yake imemalizwa na kifo. Nacho kifo kikasema yes, mimi nafanya hayo yote, lakini kuna kitu mimi mwenyewe ninaogopa, hata kama mimi ni kifo, mimi naogopa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikufa na akafufuka, hatakufa tena na akapaa mbinguni na anaishi katika kiti cha enzi akinikanyanga mimi kama kifo. Na kuanzia pale kifo hakina nguvu tena kwa mwanadamu. Kwa sababu gani? Yesu alishinda na ikawa sasa ni Mungu kati ya watu wake, na hata wakifa watafufuka kwa sababu ya kuwa kwamba Yesu alifufuka. Tumpigieni Yesu makofi. Taifa la Mungu, twaja katika masomo yetu ya siku ya leo. Hapa mwisho wake ni Yesu Kristo, Mungu kati ya watu wake. Mwanzo wake ni Yesu Kristo, Mungu kati ya watu wake. Masomo yetu ya Jumapili iliyopita na Jumapili hii inatuonyesha vile sisi hatuwezi lolote katika maisha bila Mungu wetu. Kuna milima, kuna jua, kuna moto ambao unawaka, utaweza kutuchoma sisi. Kuna mafuriko, maji ambayo imetupitia sisi na tunajua uchungu wake. Ndio hiyo milima katika maisha yetu. Nani atalainisha hii milima ili tuweze kuona mbele pale tunaelekea kama watu wa Mungu? Na ndio hayo magonjwa inaja kwetu kama imetumwa. Ndicho kifo, rafiki wetu anakuja kwa wakati wake. Tupotelee wapi? Watu wa Kristo, twendeni Mombasa, hakuna kifo. Twendeni Kisumu, hakuna magonjwa. Twendeni Baringo, hakuna moto. Hakuna pahali tutaenda na tusikutane na mawimbi katika maisha. Tusikutane na moto. Tusikutane na milima. Watu wa Mungu, sisi hakuna pahali tutaenda, tutaishi hapa Nakuru tukiwa na Mungu wetu, kwa sababu alishinda hayo yote. Hakuna pahali tutaenda. Ndiposa somo letu la Injili Jumapili iliyopita, wanafunzi wa Yesu Kristo wako safarini ya maisha na wanaambiwa na Mungu, pandeni twende ng'ambo ile. Na wakafanya hivyo kwa imani na matumaini. Walikuwa na akili ya kucheza na maji katika mto. Walikuwa na nguvu ya kupiga miko ili hii boat, chombo chao kifike mwisho pande nyingine. Ilifika sasa nguvu zao zimewaisha, elimu yao ifanyi kazi, ujuzi wao ufanyi kazi, maji yameanza kuingia chomboni. Wakaona kifo, wakafika mwisho. Hao ndio wao na ndio wanatuwakilisha sisi siku ya leo. Tuko safarini, watu wa Mungu, na katika safari hii yetu, kwa wakati wake maji inaingia ndani. Bahati ni kwamba sisi ni wanadamu na tunafika mwisho kwa wakati wake. Na ndiposa wakati mwingine unakaa katika nyumba unajiuliza, mbona Mungu ameniachilia? Mbona Mungu amenisahau? Mbona Mungu hajibu maombi yangu? Mbona Mungu mambo haiendi vile inastahili? Ni kwa sababu ya vile Yesu alitenda Jumapili. Na wakati walifika mwisho, ikawa sasa ni mwanzo wa mwanadamu. Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa nani? Wa Mungu. Wakakumbuka Yesu ako hapa. Na ndiposa wakamwambia Yesu, tunaangamia.
Akaamuka akanyosha mkono wake na mambo yote ikawa shwari, kuambia kwamba mkiwa na mimi kama Mungu, watu wa Mungu, hakuna mambo yote itawazidi. Hata maji yakiingia ndani ya chombo chetu, kwa kazi zetu, katika familia, mimi nikiwa pamoja nanyi, mambo yote itakuwa shwari. God is good. Mambo yote itakuwa mema, mambo yote itakuwa mazuri. Kwa Kichinese tunasema Jesu rego maodo mathi. Hiyo ni Kichinese. Kwa ufupi nasema mambo yote inaenda sawa Yesu akiwa pamoja nasi. Mambo yote katika nchi yetu itakuwa sawa Mungu akinyosha mkono wake na kuweza kutuelekeza na kuweza kufanya mawimbi na misukasuko yote kuweza kupoa. Yesu atafanya hivyo katika watoto wetu, atafanya hivyo kwa viongozi wetu, kwa sababu akiwepo mambo yote inakuwa sawa. Ndiposa katika injili yetu ya siku ya leo tunaona Mungu vile anapenda sisi na anapenda mwanadamu kuishi kila wakati kulingana na vile yeye anavyotaka. Tunamuona huyu mwanamke ambaye alikuwa ameangamia kwa miaka na kutaabika kwa miaka 12. Alitafuta usaidizi hapa na pale, hakuweza kupata. Akatumia mali yake yote, akaweza kwenda hospitali zote na kuwaona daktari wote, lakini wakati alifika mwisho akajiambia, maisha yangu hayako mikononi mwa mwanadamu yeyote. Na ndiposa akajiambia akasema, nitaenda kwa Yesu niguze vazi lake tu, na kwa imani na matumaini nitaweza kupona. Hivyo ndivyo alivyofanya. Naye huyu ambaye tunaambiwa ni Yairo, ambaye mtoto wake mpendwa alikuwa karibu kufa na akafa, naye akaenda akamwambia vizuri sana, hii ni misa. Wakati wa misa tunasema haustahili kuingia kwangu, lakini sema neno moja tu, lakini roho yangu ifanye nini? Ipone. Hivyo ndivyo alivyosema Yesu kwa mbele ya Yesu, haustahili kwenda kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itafanya nini? Itapona. Katika injili yetu tutasoma mambo matatu. La kwanza ni kwamba Mungu anaelewa masumbuko yetu. Mungu anaelewa mawimbi yetu. Mungu anapendezwa na sisi wakati wote tunapofika mwisho, kwa sababu huwa anakuja kwa wakati wake na kutuambia kwamba nyinyi mnaoishi, God is good. It is very normal for us to have this storm in life. Na ndiposa Mungu anakuja, ni kama ametumwa kwa wakati huu tunasoma haya masomo, kwamba anatuelewa sana sisi kama Wakenya, anatupenda sisi vile tulivyo na anatutambua katika hali hiyo. Lakini uzuri ni kwamba hatatuachilia kama vile alivyokuachilia hawa watumishi wa Mungu. Aliweza kuwasaidia kwa wakati wake. God is good. Angalia anamwambia nini Jairo? Anamwambia usiogope. Ni nini ambacho kinatutawala saa hii? Ni kuogopa. Kesho yetu itakuwaje? Watoto wetu watasomaje? Watapata kazi? Lakini Mungu anatuambia Wakenya, msiogope. Taifa langu, mimi naelewa ambacho mnapitia. Kile tu mnastahili kuwa nacho, anamwambia kuwa na imani tu, nami nikija kwa wakati wake nitafanya mambo yote kulingana na ombi lako na kulingana na vile unavyotaka. God understands us and loves us the way we are. God is good. Na hapo ndipo tunamuona kwamba huyu mwanamke zaidi ya yote anajisukumia na anajiambia, sitaki kumshika kumwambia chochote, lakini niguse vazi lake.